Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna kitu ambacho leo Tiffah pamoja na Nillan watoto wa Diamond ambao waliwapata kutoka kwa mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, kuna kitu ambacho wamekifanya wawili hawa kwa pamoja kutokana na tukio ambalo jana mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady aliweza kututonya kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. Nadhani na sisi kwa wale wanafamilia wa Together Online tuliwafikishia kwa wakati kabisa kwamba Zari bwana ameonekana kumshukuru Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram kutokana na gari ambayo amenunua. Ni kwamba kwenye ile gari mpya ambayo jana mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ametuonesha au alituonesha ni gari mpya kabisa ambayo bado ilikuwa na upya wake. Tukisema new brand in town basi ndo ile sasa, yani ilikuwa kilomita zero kabisa, na mwanadada Zari akamshukuru pale Diamond. Sasa ni kwamba pesa ya kununua ile gari kuna kiasi fulani ambacho Diamond Platnumz alimuongezea Zari. Unaona alimuongezea Zari, so akawa ameenda kununua hiyo gari, lakini kiasi kikubwa inavyoonekana ni kwamba kimetoka kwa Mondi. Yani kiasi kikubwa cha pesa alichotumia Zari kununua ile gari ni kwamba kimetoka kwa Diamond Platnumz. Ndio maana Zari hakusita kumshukuru kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu wengi design kama waliweza kusema oh, sijui Diamond anajirudisha kimdogo mdogo, lakini sisi tuweza kusema kwamba inawezekana Diamond akawa ametoa hiyo gari kwa malengo mawili. Aidha kumshukuru Zari kwa sababu amemsamehe na sasa hivi yupo karibu na watoto wake kwa mara nyingine tena, au la sivyo ameamua kutumia kama kigezo cha yeye kumrudisha Zari mjengoni Madale. Sio tena Diamond ni single boy, yule ni single mama. Kwa hiyo wote design kama wanahitaji kuwa katika mahusiano, so huenda wakapatana wenyewe wakarudiana. Ndio maana Diamond aishi ma surprise. Alianzia kwa watoto akawatumia mbwa na akamtengenezea kitu kikubwa mama yao, gari fulani hivi ambalo ni kali kweli kweli la gharama kubwa mno mjini. Unaona, sasa baada ya ile kitu kuonekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, leo hii tayari Zari the Boss Lady amerekodi tena video ambayo inaonyesha Tiffah pamoja na Nillan wako kwenye ile ndinga. Unaona wapo kwenye ile ndinga, alafu watoto wakiwa wanacheza kweli kweli, wanafuraha kama zote, na Zarina Hassan inaonekana kabisa kwamba amewaambia Tiffah pamoja na Nillan kwamba hii gari amenunua baba yenu, hii gari kainunua baba yenu. Unaona, yani design kama Zari amejitoa hivi kwamba yeye bwana hajahusika katika kununua ile gari, bali ambalo mtu ambaye kainunua ile gari ni babao ambaye ni Diamond Platnumz. So wenyewe kipindi wamerekodi ile video wameonekana wale watoto wakizungumza na kusema kwamba asante baba for the new car, asante baba for the new car. Hebu tuwasikilize hapo watoto wakizungumza wakiwa na vibe kama lote, alafu tuje tuangalie watu walisema nini baada ya hawa watoto kuonekana design kama wana furaha sana kutokana na babao kununua gari kwa ajili ya mamao.
Hi, Papa. Thank you for my mom's car. It's so beautiful and warm.
So kama ambavyo umetoka kutazama hapo ni video ambayo umetoka kumwangalia Nillan pamoja na Tiffah wakiwa wanafurahi kweli kweli kwa sababu baba ameweza kuwanunulia gari. Sasa hapa naona wa kwanza huyu hapa anasema kwamba nakwambia Tiffah alivyofurahia kununuliwa gari na baba yake. Mungu akuwekee watoto wako kaka Nasibu, au ndio furaha yako ya maisha yako, kama vile wewe unavyomfurahisha mama yako na wao sipo siku watakufurahisha. Unaona kwamba Diamond bwana aendelee kuwafurahisha watoto na wao ipo siku watamfurahisha kama ambavyo yeye Diamond Platnumz anamfurahisha mama yake. Unaona? So kuna mwingine anasema kwamba Tiffah killed me, baby girl, you and baba Nillan enjoy. Tiffah, kwa kweli umeniua, akaweka vimoji fulani vya kucheka akisema kwamba wewe pamoja na baba Nillan mna enjoy tu kuwa katika gari ambayo baba yenu kawanunulia. Kuna anasema kwamba mtoto huyu ana akili mingi na kupenda sana Tiffah. Unaona kwamba Tiffah bwana ana akili nyingi. Unajua hata Zari mwenyewe alisema kwamba huyu mtoto bwana, one day wa Tanzania mtakuja mjivunie kuwa naye, kwa sababu ni mtoto ambaye ana talent, ni mtoto ambaye ana akili sana.
Ni mtoto ambaye anajua baya na zuri, anajua kuact, anajua kufanya chochote ambacho ni cha kisuperstar. Unajua wanasema kwamba mtoto bwana huonekana akiwa mdogo. Ujanja ujanja ambao anao Tiffah, nadhani hakuna mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ana ujanja kumfikia yule mtoto. Wengi wanasema kwamba hata yule jamaa wangu ambaye waga tunazungumza naye hapa kidogo leo hajisikii fresh, lakini waga anasema kwamba huyu Nasibu Junior mtoto wa Tanasha Donna Oketch ndo atakuja kuwa mjanja kuliko wote, lakini nikashesha sana kumpita Tiffah. Unajua Tiffah ni mtoto fulani hivi ambaye kwa kweli ujanja wake sidhani kama kuna mtoto wa Monde anaweza kaja kumfikia. Kuna wanasema kwamba jamani, Diamond Platnumz anajaribu kwa hali na mali kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda fresh, na sasa hivi anaenda kufanya kila kitu kuwafurahisha watoto na mama yao. Unaona kwamba Diamond bwana anajitahidi kufanya kila kitu kwa hali na mali ili vitu vyote vikae fresh, ndio maana anajaribu kuwafurahisha watoto pamoja na mama yao. Kuna wanasema kwamba jamani Tiffah, unanifanya ni cheke kinoma noma, jinsi ambavyo umefurahia hadi mwenyewe nimependa. Kuna wanasema kwamba oh my goodness, watoto wanafuraha kupita kiasi. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba Latifa, asante baba kwa zawadi ya gari. Anasema Latifa, asante baba kwa zawadi ya gari. Kuna anasema kwamba watoto wanaonekana kwamba watoto wanaoendana na vitu vizuri ndo hawa sasa. Bwana, watoto wanaoendana na vitu vizuri ndo hawa sasa. Kuna watoto wengine wanawapelekea gari lakini hata kufurahi hapana. Unajua kuna watoto wengine makauzu kweli yani. Yaani ukuta unawapelekea kitu kikubwa ambacho unahisi kitawafurahisha lakini wala hata hawana furaha yoyote. Lakini watoto hawa wanasema, huyu hapa anasema kwamba watoto wanaoendana na vitu vizuri ndo hawa sasa. Kuna anasema kwamba kumekucha jamani. Kuna anasema kwamba nawapenda sana Tiffah pamoja na Nillan, na wampenda mno Zari kwa jinsi ambavyo anawalea watoto hawa, wanakuwa katika maisha ya kisuperstar, au sio? Kuna anasema kwamba hii ni mwanzo tu, kuna vingi vyaja. This is just the beginning, much more still coming. Unaona kwamba huu ni mwanzo tu. Nadhani kweli kuna vitu vingi ambavyo Diamond Platnumz ameviandaa kwa sababu ya familia yake. Manake sasa Tiffah pamoja na Nillan na Zari the Boss Lady wajiandae kupata vingi sana, kwa sababu huyo ni shabiki ndakindaki wa Diamond. Kuna wanasema kwamba da jamani, hadi raha moyo wangu umefurahia sana kumuona Tiffah anavyofurahi. Kuna wanasema kwamba Tiffah wewe ni superstar kabla hata hujawa superstar. Kuna wanasema kwamba Tiffah wewe ni shida. Kuna wanasema kwamba she is such a vibe. Kuna wanasema kwamba nimefurahi mno kumuona Tiffah ana furaha. Wengine wanasema vi love love love, tunakupenda mno Tiffah. Kuna watu hapa wengi wameweka vimoji fulani vya kushukuru. Kuna mwingine anasema kwamba yani Tiffah, your blood is really mixed with Diamond Platnumz and Zari, kwamba wewe Tiffah damu yako ni kweli ni mchanganyiko kati ya Diamond pamoja na Zari. Kuna mwingine anasema kwamba real blood of Zari and Diamond Platnumz, granddaughter of Mama Dangote, you are one in a million. Unaona kwamba you are one in a million, kwamba real blood of Zari the Boss Lady and Diamond Platnumz, granddaughter of Mama Dangote. Kuna anasema kwamba Tiffah bwana, unavyofurahi sasa hadi mwenyewe nimependa. Kuna anasema kwamba at least hii gari ina jina la Zari kwa sababu hata mnyanyapaa wala kumtesa. Ise watu wana mambo. Eti unajua kipindi cha nyuma kulitokea na story kwamba ile nyumba ya South Africa ambayo Zari alinunua, yani ambayo Zari pamoja na Diamond walinunua kwa pamoja kule South Africa kipindi kile wapo katika mahusiano. Ile nyumba bwana ina majina kwenye hati pale, kuna majina ya wale watoto Tiffah pamoja na Nillan. Alafu ile hati ipo chini ya usimamizi wa familia ya Diamond. Unaona, ndio maana walipata chance, walipata nafasi ya kumfukuza. Sasa huyu hapa anasema kwamba afadhali hii gari yenyewe ipo chini ya uangalizi wa Zarina Hassan na jina lake ni Zarina Hassan, ile nini kila kitu ziko chini ya uangalizi wa Zarina Hassan. So Anadai kwamba Diamond hatapata mwanya wa kumnyanyapaa kwa sababu pale awali alikuwa katika nyumba yake, ndio maana alipata mwanya wa kunanilii, lakini sasa hivi kwenye hii gari manake amemnunulia Zari na jina lake ni la Zari na kila kitu, au sio? E bwana, mimi ni somo ongeaje sana. Hebu weka komenti yako hapo chini kuhusiana na kitu ambacho Tiffah pamoja na Nillan Zari the Boss Lady wanazidi kufanyiwa na Diamond Platnumz. Inavyoonekana ni kwamba Diamond bwana akarudisha mashambulizi yake yote kwa Zarina Hassan, wengine design kama kwa kuwapotezea kidogo. Unajua sasa hivi hatuoni ukaribu ambao upo kati yake pamoja na Tanasha wala Hamisa, japokuwa pia na wenyewe wana watoto wake. So ukaribu mwingi upo kwa Zarina Hassan kutokana na jinsi ambavyo inaonekana kwenye mitandao ya kijamii. Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.